Pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Unajua kilichotokea? Nisikilize. Baada ya hapa akamwambia mtakapofika raundi ya saba nataka mpige kelele za ajabu. Yes. Wanipunguzia mwendo hawa. Haleluya! Sema amen. Sema amen. I say leo kitawaka katika jina la Yesu. Unajua nini kilitokea? Biblia imesema kwamba alipoambia kwamba mkifika mara ya saba mtakachofanya mtapiga kelele. Unasikia? Unajua kilichoamua ukuta ubomoke sio kwa sababu walizunguka mara saba. Kilichoamua ukuta ubomoke ni kelele walizopiga, ni shangwe walizoachilia. Baada hapo, nataka ni hesabu 1 mpaka 3. Kama uko mahali hapa na unatamani Bwana leo ule ukuta kwenye familia, ule ukuta wa ukoo uliozuia mafanikio, ule ukuta wa magonjwa, nataka upasuke sasa hivi. Ninahesabu 1 mpaka 3, upige kelele ambazo hujawahi kupiga. Upo tayari? Upo tayari? Nikifikisha 3, yani nione mpaka mnifikie hapa, yani luka luka, yani piga kelele. Hey, haleluya! Sema amen. Nataka misingi ya ile eneo ipasuke, misingi iliyokamata Msungua. Baada ya hizi kelele hapa, utashangaa mkitoka hapa watawaambia huko ya kama hizi kelele mlizopiga kuna viungu vimepasuka, kuna mambo yameharibika, kuna vitu vimesambaratika. Sema amina kama leo vizuri. Upo tayari mtu wa Mungu? Watu wa vyombo twende pamoja. Nikihesabu 1 mpaka 3, nataka nione shangwe. Yaani nataka nimuone yule ambaye yupo kule mwisho, nimuone mpaka hapa, yaani afike mpaka hapa. Yaani piga kelele ambazo hujawahi kupiga. Upo tayari? Inua mikono yako juu. Na kushangaa uliyekaa au wewe ndo Mungu? Tunawezekana tunamtafuta Mungu kumbe ni wewe. Haleluya. Namuona wabiti wewe. Alafu kuta una pepo ndani yako. Alafu hutaki litoke. Upo tayari mtu wa Mungu? Upo tayari mtu wa Mungu? Nikisema 1 gonga 2, 3. Haleluya. Majeshi kina mama niwaone mahali hapa mpo. Mpo tayari kusambaratisha mizimu ya Msungua? Ayayayayayayayaya. Ningetazamia kuona ushafika mahali hapa. Haya, kata, kata, kata. Leo Bwana naikamata Msungua. Leo kichaka pewa lungu, sema amen. Haya, ninahesabu, ajiandae, jiandae. Haya, 1. Sasa. Endelea kushangilia, endelea, endelea. Hai, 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 hai. Ninaona ngome zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka. Haya, 2. Jiandae, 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 jiandae. Haya, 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 haya. Haya, haya. 3. Ongeza kelele, ongeza. Sa. Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Haleluya! Sema amen. Sema amen. Baki hapa hapo, simama hapa hapa, hapa hapo, simama, simama. Inua mikono yako juu. Simama tu hapa hapo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Haleluya. Mungu ameniambia leo anataka afanye jambo ambalo wewe sogea hapa. Afanye jambo ambalo halijawahi kutokea Msungua. Bwana asifiwe sana. Habari njema ni kwamba umekuja unaumwa, unarudi ni mzima katika jina la Yesu. Habari njema ni kwamba umekuja na roho za ukoo wako, unaondoka una roho za Yesu katika jina la Yesu. Nisikilize, umekuja hapa na vifungo, unaondoka hapa na ufunguo wa kufungua vya vifungo katika jina la Yesu aliye hai. Leo yanainuka majeshi ya Bwana.
Bwana aliyeko mahali hapa na msungua itambue ya kwamba mizimu itambue ya kwamba mahali hapa kuna watu wameingia. Unajua kuna watu hawajajua kama kuna jeshi liko mahali hapa. So siku ya leo ni siku ambayo Bwana anathibitisha kwamba waliokuja hapa sio tu braza braza, ni majitu ya moto katika jina la Yesu. Sema amina kama unaelewa. Sema amina katika jina la Yesu. Ayayayayayayaya. Haleluya. Inua mikono yako juu. Mungu alinifundisha kabla sijasema maneno yake. Huwa nafanya operation kidogo. Huwa nafanya operation. Unajua ukiwa na pepo nikihubiri hutanielewa. Itakuziba masikio. Sasa dakika chache hapa panataka pachafuke. Inua tu mikono yako. Wewe niamini mimi. Haleluya. Mimi ndo najua nini kinatokea hapa siku ya leo katika jina la Yesu. Wewe niangalia tu mimi afu amini ninachokwambia. Amen. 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 Yesu akamwambia mwanamke yule aliyemkuta kisimani, akamwambia siku zinakuja ambazo hamtamwabudu Mungu kwenye milima wala Yerusalemu. Lakini anasema hivi, mpaka leo Mungu anawatafuta wamwabuduo halisi, wanaomwabudu katika roho na kweli. Unajua ni kwa nini unaabuduga alafu unabaki vile vile? Kwa sababu unaimba wimbo kwa sababu umeukariri. Hakuna nguvu kubwa, kuna nguvu kubwa kwenye kuabudu Mungu. Amen. Nataka ni tuabudu dakika 5 tu mahali hapa, alafu uone kuna kuabudu ambako unaabudugi wewe na huko ambako leo nataka uabudu. Najua nyimbo umeikalili, ila acha kuimba kwa sababu umekalili wimbo. Amen. Amen. Kinachoamua matokeo ya kile ambacho nakiimba si kwa sababu umekariri wimbo. Kinachosababisha maisha yako yabadilike hata unapomtumikia Mungu ni kwa sababu unatumika kwa mazoea. So siku ya leo nataka uabudu Mungu, uachilie moyo wako tu mbele za Mungu. Alafu utaona nini kinatokea sasa hivi. Inua mikono yako juu. Naomba key, nishikie key hapo. Praise wachache kama wawili pandeni hapa juu, shikeni mic. Inua tu mikono yako juu. Alafu tutakapoabudu hapa nataka nini ambacho unakitaka? Hebu fumba macho yako, fumba macho yako. Nini ambacho siku ya leo natamani Mungu akutendee? Ni kitu gani ambacho umekitamani sana kwa muda mrefu lakini hakijatokea? Leo Mungu amenipa majibu yako katika jina la Yesu. Nimekuja hapa na kile ambacho kimekutesa kwa muda mrefu. So kitakachoamua upokee wewe, yani Mungu anacho tayari, ameshanipa nikupatie. So kinachoamua upokee usipokee ni wewe. So ukija hapa kwa vile ambavyo umezoea, hautapata chochote, utaondoka na ugonjwa wako. Lakini yule ambaye anasema siku ya leo siondoki hapa, nisikilize, usume kuja hapa kumuona mtumishi, usume kuja hapa kuona wahubiri wanahubiriji. Hebu njoo hapa, tarajia kukutana na Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kama naelewa. Haleluya, watu wa Bwana. Inua mikono yako juu, alafu nataka fumba macho yako, alafu nataka uimbe wimbo kutokea ndani ya moyo wako. Alafu nikikuruhusu kuomba, nataka tuombe dakika 5 tu, dakika 5 tu. Alafu nitakupa shule katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nini ambacho unakitamani Mungu akufanyie leo? Endelea kukijenga ndani ya moyo wako. Maroda boshanda lakata. Naomba key hapo. Shaina manteleva yagades. Wingu lako limeshatanda langoni mwa hema ye. Baba, shika hiyo hapo. Shika hiyo kinanda, shika hiyo kinanda hiyo. Yeah, inua mikono yako juu. Uonge na moyo. Sikia hizo. Wingu lako limeshatanda langoni mwa hema yetu. Ay, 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 ay. Nachosubiri Usinipite. Hey, oh, usinipite Yesu. Nisikie sauti yako. Temoko. Oh, haya makatalaba. Nisikie unapozuru wengine. Unapozuru wengine. Naomba, Yesu naomba, Yesu naomba. Oh, ita Yesu, yeah. Nikusikie, nikusikie, nikusikie. Hey. Yeah. Afu maanisha kutoka ndani yako. Hey. Oh, nisikie parakata sema na kota ya maha. Hey. Unapozuru ay, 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 ay. Nani anamtaka Yesu leo? Usini tena. Oh, ita Yesu. Yeah. Toa sauti yako, toa sauti yako Yesu. Yeah. Misingi ile inaharibika. Au ni si kie kalale hesamana katalena. Unapozuru wengi. Hebu andaa njaa, weka njaa, weka njaa. Naomba, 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 naomba. Tena. Oh, ita Yesu. Saraka kama ya bara. Ninaomba, ninaomba. Sema lekosakata lepelekanane itumane sikaka seminane tayetatata selana itamana keseta. Haya, inua sauti yako. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu siku ya leo naomba usinipite. Hebu toa sauti yako, toa. Ongea, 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 ongea. Nini ambacho Mungu atamani kufanyia leo? Nini ambacho na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, niruhusu moto wa Bwana, naruhusu moto, moto. I command you fire. Hey, kotama ya Yesu, Yesu, umenipa neema ya kuwa mahali hapa. Ninageuza mahali hapa pakawe ni moto wako in the mighty name of Saka tela keleka. Ninatangaza chochote ndani ya mama huyo ambacho Bwana kitamzuia kusikia neno. I command fire. Sa, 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 sa. I command power. I command fire. Sa, ta, ra, ke, ka, ka, heta, shi. Nikusikia wewe, omba, omba, omba. Mwambie Yesu leo nataka siondoke hapa na ugonjwa, siondoke hapa na hii kansa, siondoke hapa na hii pressure. Nikusikia, nikusikia. Toa sauti yako. Hayemaka ramakata. Ninageuza msumbua lai na mjua Kristo kwa mamlaka niliyopewa na mbingu. Haiparata semakata sekotaka antelekala rumakatus. Jesus. Woo! Unapo suru yabakatama yakatas kelanelana siri pite. Yesu, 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 Yesu katakayana Yesu. Hey! Da, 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 da. Ina mikono yako juu, ina mikono yako juu. Ina mikono yako juu. Ina mikono yako juu. Fumba macho yako, fumba macho yako. Mimi najua unamtaka Yesu. Mimi najua unamhitaji Yesu sana. Kuna kitu ambacho kimekutesa muda mrefu. Leo katika jina la Yesu hakitasalia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Inua mikono yako juu. Nataka nikupe maombi machache, alafu nitakuruhusu ukae, alafu nitakufundisha katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya kwa kumaanisha. Unajua kinachoamua ninyi watu wa Mungu, acheni udini, acheni udini, kuomba kidini. Kuna vitu havitokei mpaka umekasirika. Kuna vitu ili vikuacheni mpaka umesema inatosha katika jina la Yesu. Yaani kuna kifungo utaombewa na kila mtu. Yaani kila atakayekuja atakubandika mkono mpaka utaota kipara cha kuwekea mikono. Lakini kuna vitu ili vitoke ni mpaka wewe mwenyewe useme nimesumbuka sana, inatosha. Nimehangaika sana, inatosha. Nimeombewa sana, inatosha. Kuna vitu ili vitoke si kwa kuwekea mkono. Mungu ameviamuru wewe siku utakapokasirika na kusema shetani amenizoea, hapo ndipo vitakuachia katika Yesu. Inua mikono yako juu, sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Sioni kama kuna watu ambao wanamtaka Yesu siku ya leo. Nataka umaanishe mtu wa Mungu. Haya sio yale maombi ambayo unaombewa na mchungaji wako pale kanisani. Haya ni maombi ya vita, ni maombi ya kuvitaka vitu vitokee katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, siku ya leo, siku ya tatu ya mkutano, ninatangaza chochote kile ambacho ulimwengu wa giza umeiba ndani yangu, ninakiamuru kwa jina la Yesu kinatokea siku ya leo. Ninatangaza siku ya leo ni siku yangu ya uamsho. Siku ya leo ni siku yangu ya kuamshwa. Ninatangaza kila madhabahu inayozuia mimi kukutana na Mungu siku ya leo, ninaamuru fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninatangaza kila madhabahu kwenye ukoo wetu, kila madhabahu kwenye familia yetu inapasuka kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba leo ninahama level mpya ya kiafya, level nyingine ya kihuduma katika jina la Yesu. Pigia kelele Bwana Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Hebu kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Leo sitahubiri sana. Leo tutawaka sana mahali hapa. Shana makatala bagadaba. Yeah. Yeah. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ukae tulia afu nisikize kwa makini mtu wa Mungu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa watu wa Bwana. Sema amina kubwa watu wa Yesu. Kama uko hapa sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ilikuwa siku ya kwanza ikahubiriwa habari njema, hiyo habari ya wokovu. Ukaambiwa maana ya wokovu ni nini. Sasa naomba utulie alafu nipe sikio lako. Amen. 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 Huu ni mwanzo. Siku ya leo watu wa Mungu, haihitaji tuwe na mwezi mzima mahali hapa. Hizi siku mbili zinatosha kuliamsha msungura katika jina la Yesu. Zinatosha hizi siku mbili zilizobaki. Sema amina kubwa kama nielewa. Sema amina kubwa mtu wa Mungu li hai. Haleluya, haleluya. Tulianza siku ya kwanza, akahubiri mtu wa Mungu, akasema habari njema, akatangaza habari ya wokovu ni nini. Lakini akaja mhubiri wa pili, sema ehe. Natamani kusikia ehe vizuri, sema amen. Sema ehe. Ikaja siku ya pili, sema ehe. Hazikahubiriwa habari njema ya kwamba ni kwa nini uokoke, ni kwa nini umpokee Yesu. Sema amina kubwa. Lakini siku ya leo mimi nimekuletea somo inasema matokeo ya kuwa na Yesu. Nini kinatokea baada ya kumpokea Yesu aliye hai? Sema amina kama ni mtu wa Mungu. Sema amina kubwa. Sasa watu wa vyombo mimi ananipigia kale, mimi napenda kale sasa. Na wewe wa drums ikiwezekana yeye ukiona moto mwaka na wewe waka. Haleluya. Amen. Watu wa Mungu, nimesema mimi napenda fujo. Kwa hiyo naombeni fujo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa kama ni mtu wa Mungu ni hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Baada Tuko mahali hapa siku ya tatu tukitangaza habari njema, habari za Yesu Kristo, Yesu aliyekufa kwa ajili yako, aliyeacha mbingu akaacha makao yake kwa ajili yangu mimi. Mimi unayeniona hapa sikustahili kuwa hai, sikustahili kuwa hai mpaka leo, lakini Yesu Kristo kwa upendo wake ametupa uzima, ndio maana tuko mahali hapa. Sema amina kubwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Nataka nikufundishe leo ni kwa nini umpokee Yesu. Okay, matokeo ya kumpokea nani? Yesu Kristo. Nisikize, katika haya ambayo nitazungumza, ikiwa huyaoni kwenye maisha yako, wewe bado hujaokoka. Bado hujaokoka. Hata kama unaimba kwaya, hata kama unahubiri, haya nitakayozungumza.